Maandalizi ya maonyesho ya kilimo kaunti ya Nakuru yanayotarajiwa kung'oa nanga tarehe 3 mwezi Julai yamefika kilele, huku zaidi ya mashirika 150 yakithibitisha kushiriki.
Akihutubia waandishi wa habari katika uwanja wa maonyesho hayo, mwenyekiti wa shirika la kilimo tawi la Central Rift Bi Margaret Anami amesema wanatarajia mashirika zaidi kushiriki kwenye maonyesho ya kilimo mwaka huu.
Mada ya maonyesho ya kilimo mwaka huu ni kukuza teknolojia na uvumbuzi katika ukulima na biashara. Baadhi ya sekta zinazotarajiwa kushamiri katika maonyesho hayo ni mashirika ya kilimo, mifugo, biashara na sekta ya ukuzaji. Mwenyekiti wa shirika la kilimo tawi la Central Rift, Margaret Anami, amewahimiza wakulima na wajasiriamali walio na uvumbuzi mbalimbali kutumia fursa hii kuonyesha uvumbuzi wao. Huku akikariri ajenda nne kuu za serikali, Bi Anami alisisitiza umuhimu wa teknolojia katika kuimarisha sekta ya kilimo nchini.
My name is Margaret Anami, the Nakuru ASK chairperson, Nakuru branch. I want to call upon the Nakuru County people and even beyond Nakuru to come on board, to come and learn new technologies which are going to be exhibited at the showground. And I want to ask the Nakuru people to come and learn and support this great agenda of promoting what the president has always talked about, the Big Four agenda. You can only learn from us by coming to the show and seeing what is being exhibited for you here at Nakuru Showground.
Wasimamizi wa maonyesho ya mwaka huu aidha wameahidi usalama wa kutosha kwa wote watakaohudhuria hafla hiyo.
I've talked to the regional commissioner and the county commissioner. They are all supporting us, plus all the police personnel. We are having several meetings starting from next week just to polish up on security. But so far so good, we have no problem, and the showgoers should feel confident that Nakuru is a place to be and there is no problem whatsoever.
Jina langu ni Evelyn Mukami nikiripotia Jamvi la MBCI.